Mimi bana kwenye maisha nilishai kuambiwa na mzazi wangu kwamba mama alisema kwamba ukipewa zawadi hautakiwi kumpa mtu yeyote. Sio kumpa tu.
Kikawaida yani inakuwa haileti picha nzuri. Mi nikupe zawadi liki ya shati.
No, sasa inamaanisha kwamba ukishanipa na mimi nina conditions za kumpa mtu.
Zawadi haitolewi.
Zawadi ukiuza ndo inakuwa ni miusho zaidi. Lakini ukimpa mtu ambaye unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye una love naye kutoka ndani ya moyo wako, kwa sababu zawadi ni upendo wa mtu. Na wewe unaruhusiwa pia kutoa upendo wako kwenda kwa mtu mwingine. Okay. All in all ni kwamba leo hii Mbosso ametembelewa na shabiki yake kutoka, anaitwa Mama Madikodiko kutoka Mombasa, Kenya.
Mama Madiko.
Na
Mbosso na Mombasa raha.
si unajua mambo yake tena, Mbosso kani mshedede.
Ah.
So akawa amekutana naye akawa amempatia zile cheni. Mama akataka kuzitest zile cheni ambazo Mbosso alipewa na Diamond Platnumz. Ni cheni za cheni ghali sana unajua.
Yeah.
Na Mbosso akaonekana amezitoa, kana anazitunza kabisa, yani jinsi gani ambavyo zilivyokuwa za thamani, yeye mwenyewe akifika nyumbani azitundiki tu kama za kwako zile unavyoziweka. So Mbosso akawa amezichukua zile cheni akawa amemvalisha yule mama pale azitest. Sasa sijui kama amempa zote zote au amempa tu ajaribishe kwamba yeye mwenyewe mama anasikika anasema kwamba kwani shilingi ngapi na mimi leo acha nijaribu, acha na mimi nivae leo.
Kwani shingapi? Acha na mimi nivae, amesema.
Acha na mimi nivae leo, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kapewa zote zote, hatufahamu. Lakini all in all zile cheni ambazo Mbosso alipewa na Diamond Platnumz kaonesha love kubwa sana kwa shabiki mwanamama huyu na kumpa naye azitesti aonje ladha ya umbosokani mshedede.
Lakini Riki, umesema ukipewa zawadi na mtu afu ukampa mtu ni love.
Na.
Unakumbuka kuna siku nilikwambia hivi, Riki, niachie basi simu yako. Unajua uliniambiaje?
Acha nayo mambo hayana msingi.
Uliniambia hivi, siwezi kukupa simu kwa sababu nilipewa zawadi.
Yeah. Zawadi.
So it means tufanye Mbosso kamvesha afu kamvua. Sema kwenye video hajaonesha kama kamvua. Ile cheni ambayo amempa yule mama atesti tu Riki. Ukiangalia ndo cheni ambayo kito chake kiko kwenye DP ya Mbosso.
Ya Mbosso ni kama logo yake vile pia.
Yes, you see. Ile cheni nakumbuka wakati Diamond alitengeneza kule Icebox, eh?
Yeah.
Kama sijakosea. Mzee, yeah, imagine unatengeneza kununua tu kitu cha thamani, kununua kitu tu Icebox.
Aliwatengenezea wasanii wake.
Ni gharama.
Sema japo wanasema sometimes huwa kuna namna fulani.
Unaongea nao wachezeshi.
Ukiongea nao wanaongea na wewe. Watu wa Icebox. Lakini hivi ndio hivyo kwamba ukiongea nao wataongea, hapana. Jamani, niwakumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania. Haiuzwi kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18. Kunywa kistaarabu popote pale ambapo unakuwepo, pata vibe yako, kata kiu yako na Goldberg.
Yeah.
Bila kuwasahau kwa wewe ambaye unajenga nyumba na umefika kwenye hatua za finishing, basi hakikisha unatumia Magic Gypsum Board kama gypsum board yako ya nyumbani ambayo yenyewe inaweza kustahimili kukaa moto, mfano umewaka kwenye dari ukakaa muda mrefu zaidi kabla ya kushuka kwenye vitu.
Moto.
Lakini pia Magic Builders International hawa wana bidhaa zingine kama White Skim Wall Putty ambao husaidia kuzuia ukuta wako rangi isichubuke, lakini pia masuala ya unyevu unyevu kwenye kuta. So yes, kipindi cha mvua.
Hasa kipindi cha mvua hii tunaokaa bondeni.
Yes, lakini pia tuko na Mtashi Motors. Kama unahitaji gari wacheki Mtashi Motors Instagram pale wanapatikana kama Mtashi_Motors kwa mahitaji ya gari aina mbalimbali. Wanatoa gari zao Japani, Uingereza, Marekani na sehemu mbalimbali. Lakini pia Webline Computers ambao wanasababisha sisi kuwa na vifaa bora vya kueditia shughuli zetu.
Aya, sawa. So Mbosso akampa yule mama, akajaribisha cheni. Umeziona the way ambavyo cheni mwenyewe Mbosso anavyodhihifadhi, hawezi kumpa.
Ni cheni za thamani. Kakwambia hajampa.
Wewe, yani
Yaani shida ya bongo mnapenda sana ku
sasa kwa nini umjaribisha? Hivi unaweza ukajaribisha kitu cha thamani afu ukavuliwa?
labda mfano mimi nimkutana na Diamond, si ndio? Bwana Diamond nataka ni test, yani ile weight unayoibeba, si ndio?
How do you feel?
Weight unayoibeba kwenye shingo yako. Ananipa kama shabiki. Navaa chini ya usalama mkubwa nisikimbie nazo.
Na Mbosso inaelekea baada ya cheni ile kuivua kuna dua zimesomwa pale.
Kwa nini?
Riki, unatoa tu kitu unamvesha mtu. Yaani avue atoe cheni amveshe tu mtu, ndugu yangu.
Kumbe kuna mambo. Lakini yule mama ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso.
Mziki huu. Afu uzuri Mbosso anapenda na watu wa Mombasa. Mombasa raha.
Mombasa Mbosso amekuwa anafanya sold out siku zote.
Sawa, lakini mi binafsi nimeamini kwenye video tumeonesha akivaa akizifurahia yule mama, lakini I'm not sure kama Mbosso anaweza akatoa zawadi ya namna ile aliyopewa na Diamond kumpa mtu mwingine.
Unajuaje labda kampa? Yaani shida ni kwamba unataka kubishia kwamba watu kwamba hajampa. What if kampa kweli?
Kamjaribisha.
Ila Mbosso naye kwani umjaribisha afu mvue?
Lakini pia Mbosso amekuwa na mambo mengi sana hapa katikati yakapotea, naona amerudi tena. Issue yake na Yami.
Bwana wakati Mbosso anamvesha mama cheni huku shingoni, kaposti cheni ya Yami ya asili.
What's going on?
Hivi nikiongea nikisema shanga ni neno baya?
Ni shanga? Hapana, shanga ni kitu kabisa.
Okay. Bwana kaposti kiuno cha Yami kikiwa na shanga. Baada ampe huku mwenzie azivae kiunoni. Kamposti Yami akiwa amevaa zake shanga. Lakini pia bwana Yami after that akaamua kuposti video ambayo walishuti na Mbosso. Bwana mi bwana Yami akiniambia na Mbosso hakuna namna.
Mnaweza kukuta sema Mbosso haaminiki. Mbosso ana watoto wangapi sasa hivi? Wanne au wangapi?
Kila mtoto na mama yake alafu.
Kila mtoto na mama yake. Mbosso haaminiki.
Mshedede.
Japokuwa hatuwezi kuconfirm kwamba Mbosso na Yami kuna kitu kinaendelea, japokuwa Mbosso haaminiki.
Na kwenye interview ambayo tulifanya na Yami last time tulimuuliza yeye na Mbosso, akasema hapana, ile ilikuwa ni project tu, ila mimi na niko na
Sasa mbona kama vile ameendelea na leo ameandika kwamba huyu mtu jamaa msimwambie ananiambia huku.
afa mwenye Yami anamuita Mbosso Sharkan wangu.
Just imagine.
Dada, mwambie akuveshe kiunoni nani kama zole mama alovaa shingoni. Ongea na icebox kwa namna yoyote Mbosso. Yami apatiwe basi mkufu fulani hivi pale kiunoni.
Of course bosi wa Nandy, bosi wa Yami Nandy tajiri.
Tajiri kabisa.
Kwa havishindikani, lakini pia kama Mbosso ana nafasi, kama kweli ni mpenzi wake, kumnunulia vitu kama hivyo
Ila usimveshe kila mtu cheni yako unayopewa zawadi.
kuna ubaya gani?
So kila mtu.
Kama kwa ghafla ghafla unaweza kumpa. Yaani kama hajajiandaa, sio unampigia mtu simu, bwana nitakuja nikuveshe cheni.
Maana mama atakuwa aliongea naye muda kidogo.
Hapana, ni ghafla kwamba vuvu, hata kama kuna baya lolote sidhani kama anaweza kumpata, lakini siamini kama mtu anaweza kufanyia baya. Yaani kwenye cheni mimi kidogo
So anafanya kwenye mswaki. Sembuse cheni.
ni mgumu kidogo kuamini mambo kidogo ya shirki, mambo ya giza. Mimi binafsi sio muongo. Yaani kati ya vitu ambavyo ni mgumu sana kuamini ni hivyo vitu. Kwa sijui kwako wewe mtaalamu. Inawezekana hata kama mtaalamu sisi hatujui, unajua haya mambo yote yanawezekana. Kumbe Lati ni mtaalamu haya mambo, sisi hatujui, tunabishana naye tu hapa.
Ila mimi ni mtaalamu wa kuvaa cheni shingoni.
Sio cheni kwenda nilio. But all in all, it is what it is.
Mbosso
Mfano ukapata time sasa ya kumshauri Yami, unaweza kumshauri nini?
kwenye kunini hapo?
Mahusiano yake. Twende kama Chidi Benz sasa.
Wewe ungemshauri nini?
Wewe ungemshauri nini?
Mimi honestly, unajua mahusiano bwana, hauwezi kumshauri mtu kiukweli kabisa, ila utampa tu tahadhari. Mfano, mimi nitakwambia don't forget to use protection kama hujajipanga.
Pimeni.
Ili yale nini?
Pimeni.
Ili pimeni, lakini don't forget to use condom.
Asi mnapima? Wewe unatumia.
Ila iko off.
Bwana, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na LATTY Lati. Tumekusogezea hii hapo story ya Mbosso kumpa shabiki wake, kumvalisha shabiki yake chain ambayo alipewa zawadi na Diamond Platnumz. Je, ungekuwa wewe ungempatia shabiki yako au ungemkunjia? Au sio? Drop comment yako hapa hapa chini. Bye bye.